Nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote. Kwa sababu pia kulikuwa na vikao vya kufanya maamuzi ambavyo sisi wagombea tunapaswa kuheshimu na tuwe tayari kwa chochote ambacho kitatoka kama maamuzi kwenye vikao vya chama. Lakini pia nishukuru kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kwa kufanya maamuzi na kuona ninafaa kuendelea kuwa diwani, kuendelea kuwa mgombea wa kiti cha udiwani kwenye kata yetu ya Cheyo. Kwanza naomba niseme, sijawahi kuongea, lakini leo naomba niseme. Kwa kipindi changu cha miaka hii mitano kutoka 2020 2025, kwa kweli niko proud sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya kiti cha urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza naomba niseme tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri tangu nchi imepata uhuru kiasi kama hicho cha pesa hakija kufika kwenye kata hii. Ndio maana leo ukipita unaiona Kazima imekuwa mpya, unaiona Cheyo sekondari imekuwa mpya. Lakini naomba niwaambie pia sisi ndio tulikuwa namba 1 kwenye elimu ya msingi kwa matokeo haya yaliyopita. Kwa hiyo tunafanya vizuri kwenye elimu, si ndio jamani? Tunafanya vizuri kwenye afya, si ndio? Kwani mkienda zahanati mnapata shida yoyote? Haya, lakini kuna mgogoro, kuna shida ya maji kwenye kata ya Cheyo.
Baba ulishalimaliza hilo baba.
Tuna shida ya umeme kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri unasikia vizuri. Sasa tunachokifanya safari hii ni kuibadilisha kata ya Cheyo kuwa Ulaya. Na tupo kwenye fezi ya tatu ya mradi wa Benki ya Dunia. Barabara yetu ya kutoka kwa Mrema mpaka kufika pale Mnarani kwa Justini itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa sasa hatuna changamoto kubwa. Tulikuwa na shida ya barabara, tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa na shida ya umeme, zote tumezitatua. Kwa sasa ni kuhakikisha tunaboresha kata yetu ili iwe ya mfano, ili watu wote ikiwemo na wewe kama uishi kwenye kata hii uje utafute nyumba ya kupanga au ujenge hapa Cheyo.
Karibu tutakupangisha. Karibu kijana.
Kwa hiyo niombe na niendelee kusema kwamba sisi madiwani wa Chama cha Mapinduzi tunayo ya kwetu ya kusema, lakini ukiacha hayo tunayo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi kama diwani ndio kazi yangu kuhakikisha ilani hiyo inatekelezwa kwa 100%. Kwa hivyo yale ambayo yamezungumzwa kwenye ilani kuhusiana na kata ya Cheyo nitahakikisha kwa 100% yanatekelezwa kwenye kata yangu ya Cheyo. Ndio maana unaona leo tuna ofisi nzuri ya kata, lakini kila mtaa unaye mtendaji wa kata, tunao afisa maendeleo, tuna maafisa afya, tuna kila kitu kwenye kata ya Cheyo. Kwa hivyo kazi yangu ni kuhakikisha shughuli za kiutawala zinakwenda vizuri. Na baada ya uchaguzi kuisha, kama Mwenyezi Mungu akileta heri, mimi nikapata kuwa diwani kwenye kata ya Cheyo, tutamalizia kituo cha polisi pale.
Baba umepata baba.
Baba Kitumbo.